Sio wapendwa, somo litakalofuata tutajifunza kwa nini tunasoma Biblia. Kuna Wakristo wengine wanaweza kuuliza hilo swali akawa hana majibu. Afu tukisha kwa nini tunasoma Biblia, nini maana yake? Afu tutaanza kujifunza mbinguni ni wapi kwa mujibu wa Biblia, kuzimu ni wapi kulingana na mujibu wa Biblia, jehanamu ni wapi, ziwa la moto, yani kwa nini kuna yani vitu vingi tutajifunza sana. Lakini sasa kwenye Biblia kuna maswali mengi yanahitaji majibu, ila kwa sababu tuko mwanzoni mwanzoni, majibu mengine unaweza kuwa unayapata taratibu taratibu, inaweza kuwa vigumu kuyapata haraka haraka. So linalofuata ni kwamba tutajifunza kwa nini tunasoma Biblia, afu na kwa nini Biblia ndiyo imani ya kweli duniani. Kwa nini ni imani ya kweli duniani? Alafu kwenye miongoni mwao tutajifunza Biblia imepitia nanilii changamoto gani tangu iwepo mpaka sasa hivi. Tutajifunza vitu vingi kulingana na Biblia. Bado hatujaingia kiundani zaidi, tukaanza kujifunza masomo, kwa sababu tukisema Biblia tuisome kipengele kwa kipengele hata miaka 7 haitoshi. Ila sasa tutajaribu tena mdogo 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 mdogo, tunajifunza, tunaelewa. Yaani sehemu ya uelewa ndiyo nayo, na wewe itakupa kupiga hatua fulani kwenye kumjua Mungu. Sitaki sikubadilishi dini yako, kana dini yako, ila mimi lengo langu tu umpate Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, umkiri kwa kinywa chako na uyaishi mapenzi ya Mungu. Mimi dini sina shida nayo, dini ya kwako sina shida nayo, ila utakapogundua kwamba kuna mafundisho ya uongo, hiyo sehemu lazima utoke tu, uache, ufuate mambo yanafundisha neno la Mungu la kweli la uzima, wokovu na kuhusu kurithi ufalme wa mbinguni, hapo ndo uende. Lakini sehemu ambayo hawakuonyi anasema yote ni mema. Mungu anaangalia moyo, angalii mwili, hawakemei dhambi. Mimi nakwambia ukweli, atendaye dhambi ni wa Ibilisi na jehanamu tu, hakuna atakayepona. Haijalishi unafundisha vizuri neno la Mungu au ulifundishi neno la Mungu vizuri. Au ushauri wangu wa mwisho, jitahidi sana kumtafuta kumjua Mungu sana kuliko jinsi unavyofundishwa na watu, jinsi unavyoenda kuangalia kwenye ma TV, unafundishwa na mchungaji wako. Kuna watu wanasema wameenda mbinguni, wamerudi huko, lakini wana mambo ya ajabu, mambo ya ajabu kabisa, tofauti na kwenye Biblia. Biblia watu walioona mbinguni, taswira ya mbinguni wapo na maana na taswira walioiona wote ni sawa, lakini duniani mimi nimeenda mbinguni, nimekutana sijui gorofa, nimeenda sijui mbinguni, yaani unaweza kupasuka kichwa. Mimi nitakufundisha kila kitu kwa mujibu wa neno la Mungu basi. Swali ndani ya Biblia litatoka ndani ya Biblia basi. Wewe ukitaka maana hiyo ya Mungu ifuate, ukitaka kufuata mapenzi yako yafuate, au itikadi za Mungu, lakini ukweli umeshaujua. Na damu yako haitahesabika mikononi mwangu.